Kwa majina mimi naitwa Engineer Coleman Ngainayo. Ni msimamizi wa mradi huu wa Kiwira, kutoka mto Kiwira kuja Mbeya City, na baadaye utaweza kuendelezwa hadi kufika Mbalizi. Kwa ujumla mradi huu, sehemu zinazofanyiwa kazi sasa hivi ni sehemu nne. Sehemu ya kwanza tunayoifanyia kazi ni kule kwenye chanzo cha mto Kiwira, ambapo maji yale yanatakiwa yatengenezewe banio, tunaita intake. Pale intake pana ukubwa upana wa kama mita 22.6 na urefu wa ile wia peke yake unakwenda kwenye mita 32, lakini kuna kuta za pembeni ambazo zitaendelezwa tena kwa upande wa juu kama mita 55 kwa ajili ya kuzuia maji kusambaa kwenda mpaka kwenye barabara. Sasa hivi pale wameshachimba msingi ule wa kujenga intake mpaka kufikia chini mwisho, na sasa hivi wanapanga mawe kabla ya kumimina ile zege ya kuanzia ambayo tunasema ni blinding layer. Ile inatengeneza sehemu ngumu kama unaiona hapa chini kwa ajili ya kuanza kusuka nondo. Kwa hiyo wako pia wanakata nondo kwa sasa hivi, wasuke. Wakishamimina hii zege ya kuanzia, basi waanze kusuka nondo kwa ajili ya kuta za chini, kuna slabu ya juu, halafu kuna kuanza kujenga ile wia yenyewe, kile kizuizi cha maji ili yawe na kina fulani cha kuweza kusababisha maji kutembea na hiyo bomba kuja maeneo ya matumizi ya watu huku Mbeya. Sasa kutoka pale kwenye chanzo kuna bomba zinatakiwa zilazwe zenye upenyo wa ukubwa wa milimita 1200 au mita 1.2. Kwa upande mwingine, wale waliozoea futi ambao ni kipimo vya zamani ni futi 3 na inchi 4 ukubwa wa upenyo wa hilo bomba, na kama wamezoea sentimita ni 120. Kama wamezoea nani, nafikiri hivyo ndio vipimo tu, kama ni milimita ndio hizo 1200. Hilo bomba linatakiwa lilazwe kwa umbali wa kilomita 26.2, ambapo litakuwa limefika sasa kwenye eneo ambapo panatakiwa pajengewe chujio. Hili eneo tunalifahamu kwa jina la Sistila, ila jina la kijiji sio Sistila, ila hilo eneo tunaita Sistila. Katika lile eneo ili bomba kilomita 26.04 kwa sasa linaleta maji yake linaingiza kwenye tenki ambalo nalo linajengwa sasa hivi, litajengwa sasa hivi kwenye awamu hii, lenye ujazo wa lita milioni 5 au tunasema cubic mita 5,000. Lina ukubwa sawa na hili tunalosimama nalo hapa. Katika eneo lile pia kutajengwa nyumba ya kuweka madawa, kuchanganya na kuingiza kwenye hayo maji kwenye hilo tenki, ili hayo maji yawe hayana madhara kwa matumizi ya binadamu, kwa maana ya disinfection na kuua vijidudu vya kila aina. Na hapo pia kutajengwa nyumba ya transformer kwa ajili ya kuendesha pampu ndogo zitakazokuwa zinasukuma dawa kwenda kwenye hilo tenki. Pia patajengwa kibanda kwa ajili ya tuseme nyumba kwa ajili ya mawasiliano, ya kuweka mitambo ya mawasiliano. Lugha rahisi huku wanaita SCADA system, kwa sababu maji yatakapotoka kwenye lile tenki pale Sistila yanatakiwa yaje kwenye tenki hili hapa. Umbali kutoka Sistila mpaka hapa ni kilomita 11.2. Sasa ukisema mtu atembea akachukue mawasiliano kule aje huku, inakuwa sio rahisi. Kwa hivyo lazima kuwe na system ya mawasiliano ambayo mtu aliyoko kule anaweza akawasiliana na mtu aliyoko hapa forest. Sasa baadaye lakini Kwenye awamu itakayofuata, haya maji yatakapoingia kwenye tenki hili yataunganishwa, kwa sasa hivi yataunganishwa na hilo tenki lililoko hapo ili yaweze kwenda kwenye mtandao wa mabomba yaliyopo. Lakini kwa baadaye kidogo kwenye hiyo awamu ya pili kutakuwa na kujenga sasa chujio lenyewe ambalo ni la kuweza kusafisha maji kiasi cha mita za ujazo 70,000 kwa siku, ambayo kama lita milioni 70 kwa siku, ambazo zikiunganika na maji yaliyopo kwa sasa mjini yatafikia wingi wa mita za ujazo 117,450 kwa siku, au ni lita milioni 117,450 kwa siku, ambayo ni maji ya kuweza kutosheleza matumizi ya mji wa Mbeya kwa miaka 20 ijayo, ambayo ni mwaka 2045. Hata hivyo, pale kwenye kile chanzo tunavyoweka lile bomba, tumeweka na toleo la ziada ili kama baadaye watakuja kuhitaji kuchukua tena maji mengine pale, kama hayajazurika, hayajapungua, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya tabia nchi na mambo mengine ya hali ya hewa. Kama maji yapo basi hawatakuwa na haja ya kuanza kujenga tena chemba zingine, watakuta bomba tayari liko pale linasubiri kuendelezwa. Kwa hivyo hivi vitu tumeviweka kwa matumizi ya baadaye kama yatahitajika.